Jioni ya leo timu yetu inasafiri kwenda Algiers, Algeria kupitia Dubai. Jumla wachezaji 20 wanasafiri kwenye kikosi, kwa maana ya kwamba wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri, na wale ambao wamekuwa wamo kwenye program za mwalimu ambazo tumekuwa tumezifanya toka tulivyomaliza mchezo wa ligi uliopita. Jumla wachezaji 20 watasafiri kama nilivyosema hapo mwanzo, na viongozi 11 wakiwemo 8 wa benchi la ufundi watasafiri kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho. Youth Rostand, Ramadhani Kabwili, Gadieli Michael, Juma Abdul, Pato Ngonyani, Rafael Daudi, Kelvin Yondani, Ibrahim Ajibu ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa kwenye orodha ya wachezaji 20 ambao watasafiri leo hii kuelekea Algeria. Ni mchezo mgumu kwa maana ya kwamba tunacheza ugenini, sisi tunahitaji matokeo. USM Alger ni timu nzuri, wamekuwa kwenye mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu, wanashiriki, kwa hiyo si timu ya kubeza, ni timu ambayo inahitaji uende ukiwa sawasawa, kwa maana umejiandaa vizuri ili uweze kutoa ushindani na pengine kutafuta matokeo mazuri. Mnafahamu mpira wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ukanda wa nchi za kaskazini una tofauti kubwa na hauna tofauti kubwa pia, lakini mwisho wa siku timu zote ziko chini ya CAF na mashindano yako chini ya CAF. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kupambana. Tumekwenda Algeria mara kadhaa, hatuna wasiwasi na mazingira na hali ya hewa ya Algeria. Kwa hiyo maandalizi muhimu yamekwisha fanyika na imani yangu kubwa kwamba wanachama na mashabiki wengi wa Yanga wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuisupport team, watakuwa wanaongeza nguvu kwenye kikosi chetu wakati tunapambana uwanjani kutafuta matokeo. Mchezo utachezwa Mei 6 na ratiba inaonyesha kwamba utachezwa usiku. Ndio katibu? Ya, saa 4 usiku mchezo utachezwa.